Harakati za Bongo.
Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama, hakuna injuries, wachezaji wangu wote wako vizuri. Lakini la pili niseme kwamba tumepoteza mchezo na tumekubali, lakini tulijaribu kwa kadiri ya nguvu yetu na uwezo wetu, lakini mwisho wa siku tukaja tukatolewa katika matuta. Ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo mimi personally nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza sana wachezaji wangu kwa sababu tume manage. Tumecheza mchezo wa kwanza tumeshinda, tumecheza mchezo huu hatujashindwa katika dakika 90, kwa maana kwamba yale nilikuwa ninasema siku zote ya kwamba wachezaji wangu wanaheshimu sana mbinu ya kucheza, kwa maana kwamba tumecheza kwa dakika zote 90, hakukuwa na goli, hatujatiwa goli, japokuwa na sisi hatukupata goli, hayo ni masuala mengine, lakini cha msingi ni kwamba vijana wangu wamejitahidi kupambana na mwisho wa siku tumetolewa katika matuta. Siwezi kusema kama limeniangusha, siwezi kusema kama limeniangusha kwa sababu kwanza ikumbukwe kwamba mimi nimekwenda katika Mbao FC tayari usajili umekwisha kumalizika. Kwa hiyo ndio type ya wachezaji ambao kwamba nimeikuta. Kwa hivyo siwezi kutamka moja kwa moja kwamba labda improvisation hazikuwepo katika ushambuliaji kwamba ndio zimeniangusha. Ninachokisema ni kwamba vijana wamejitahidi, wamepambana kwa mujibu wa uwezo wao kwa kile ambacho kwamba nimewapatia kwa kipindi hichi kifupi ambacho tuko nacho. Lakini naamini kwamba kadri siku zinavyokwenda, nikipata muda mzuri wa kuendelea kukaa nao, basi kutakuwa na mabadiliko.
Harakati za Bongo.